Nikaulizwa, mzee Shama, ukishinda utafanya nini wewe? Ahadi yangu imerejea tena mwenyekiti. Mimi najitayarisha, nasema inshallah tukishinda jimbo hili, tukachukua halmashauri, tukachukua mbunge, nitatafuta mtoto mbichi nioe. Sisi oye! Lakini sasa sisema maneno nyumbani, ngojeni kimya. Nasemea hapa msiyaseme. CCM hoye! Sasa ninashukuru sana wananchi wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi kata ya Sheli Matunda. Kazi mliyofanya na hafla mliyoiandaa leo ni ya kipekee na yenye aina yake kabisa. Katika wanachama wote kawapokea leo, lakini yuko mwanangu mmoja kila siku anamezea mate, tukutana kwenye kikao tunapigana makucha, anafahamu. Kila siku nilikuwa nikimwambia, kila siku nikimwambia rudi nyumbani, rudi nyumbani. Leo Mwenyezi Mungu kapokea dua yetu. Mimi umri wangu mtu mzima, napenda nasema mambo kwa mithali. Leo furaha nilionayo mimi na hizi na mwenyekiti wa mkoa na wanachama wote wanayo hiyo. Iko hadithi moja, bwana mmoja alienda safarini. Safarini akaenda kule na ngamia wake na chakula na nini katika jangwa. Katikati ya jangwa kakaa ngamia akapoteza chakula, hana la kufanya. Kuamka ngamia hayupo. Hebu inakuwa hali gani huzuni yake? Ndivyo ilikuwa kwetu Mashio. Hebu baada ya kulala kuamka unamwona ngamia amekuja, furaha itakuwa namna gani? Kwa hiyo tuna furaha sana pamoja na wengine, lakini tunafurahi sana kwa mheshimiwa diwani huyu alistaafu juzi. CCM hoye!
Nataka kuamini wale ambao wanarudi ndani ya Chama cha Mapinduzi wanakuja kuungana nasi kufanya kazi nasi ili kuwatumikia wananchi. Wanaokuja watafuata taratibu zote za chama na heshima yetu ya Chama cha Mapinduzi, wawe sehemu ya kuisimamia na kutekeleza utaratibu wetu wa chama na kwa utulivu unaofaa, na kazi iende vizuri. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Leo najiunga rasmi na chama changu pendwa, Chama cha Mapinduzi. Sababu ni nyingi. Mara nyingi mimi ni msema kweli, sitakuwa radhi kuacha kuwashukuru Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa kunipa nafasi ya kutumika kama diwani kwa miaka 5 ndani ya kata hii niliyotumika nikiwa siko ndani ya CCM. Bahati nzuri mwenyekiti wa wilaya amesema alikuwa anayaona. Ni jitihada kucheza mpira huo ukiwa hauko uwanjani. Sasa nimerudi uwanjani. Kila jambo lina wakati wake. Huu ni wakati ambao ni wa Chama cha Mapinduzi kikweli kweli, na sio kwamba tunazungumza uongo. Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mambo aliyoyafanya na misimamo sasa ya serikali, maendeleo yanayoonekana waziwazi kwa macho, sio maendeleo ya kuzungumza. Mifumo iliyowekwa sasa ni mifumo ambayo mtu yote mwenye akili anapaswa kuiunga mkono, na namna nzuri ya kuiunga mkono ni kuungana na wapambanaji ili tuweze kufikia ile azma ya kweli ya uchumi wa kati kama ilivyo ndoto na azma ya rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli.
Mimi nimepokea kwa furaha kubwa kwa kurudi aliyekuwa diwani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kurudi CCM. Nimefurahi sana ili kuwa ndani ya chama chetu cha Mapinduzi, kwa maana ni mchapakazi, ni mtu ambaye hana mkubwa wala mdogo, ni mtu ambaye hata ukimwamsha saa 6 usiku na tatizo anaamka. Anathamini utu wa binadamu kuliko vitu vyote, na kazi aliyoifanya hata wananchi wote wanaona.
Kweli matarajio yetu ni kuona tena zaidi mbele, kwa sababu amerudi jikoni sasa, maana sasa huko ndiko atakavyofanya kazi zaidi ya pale mahali ambako alikuwa. Maana wakati mwingine ukiwa nje, hata kama unataka kufanya jambo linakwamishwa kwa sababu wewe ni mpinzani tu bado. Ndio.